Naam, uhali gani mtazamaji wa Shim Media, mahala popote pale ulipo ukinitazama, langu jina ni Steven Jesalu, mtangazaji wako ambaye tunakutana hapa mara nyingi sana katika vipindi tofauti tofauti. Leo niko mtaani naendelea kuzungumza na kina mama wajasiriamali ili kuweza kuendelea kupata mawili matatu ambayo tunaweza tukajifunza kutoka kwao. Kwa hiyo ungana na mimi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Upendo ni jina lako au ni jina la saluni?
Upendo ni jina langu kama la ubini, tuseme jina langu la utoto. Lakini jina langu halisi naitwa Sekunda Iyelonimo Rweyemamu.
Sekunda?
Iyelonimo Rweyemamu.
Yaani majina yote yamekaa kiasili.
Ndiyo.
Hebu nipitishe kidogo kwenye mwanzo wa biashara yako hii ya saluni.
Niseme nimeanzia hapa lakini sio kwa hatua hii. Nimeanzia nikiwa chini na dryer moja, napambana na vitu vyangu vinne, lakini pia nimeanza na saluni ya kawaida sana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nimeenda naboresha taratibu kadri Mungu anavyonijalia. Kama hivyo unavyoniona kidogo najiona nimeimprove kidogo.
Yeah.
Ehe.
Yeah. Hii biashara ya saluni ndio ilikuwa moja kati ya ndoto zako au kuna biashara nyingine ulianza nayo baada ya kuona imekuwa ukaamua uanze sasa kidogo kidogo na saluni?
Ndoto yangu sikuwa najua kama nitaingia saluni. Kama unavyonijua mimi ni mwaya. Nilienda shule.
Nshomile.
Nilienda shule. Kwa hiyo nimesomea mambo ya uchumi.
Ah,
Ndiyo.
niko na mchumi hapa.
Kwa hiyo mambo yalivyoenda, nikaa nimeolewa, nimeingia kwenye mambo ya ndoa, lakini ajira kama unavyojua. Kwa hiyo tukaplani tunafanya nini, kitu gani tufanye. Kwa hiyo nikawaza kwa nini naweza nikaingia kwenye kitu ambacho nikawa na fani yangu mwenyewe.
Sawa sawa.
Kwa hivyo nikaenda kujifunza, nikaenda shule, nikapata idea ya makeup, nikapata idea ya mambo ya dressing. Kwa hivyo nikaenda shule, nikarudi, nikafungua sasa saluni. Nikaanza kidogo dogo, kidogo dogo, kadiri unavyofanya, ndio unavyozidi kuwa mzoefu.
Yeah.
Ehe.
Sawa sawa.
Kwa hii ilikuwa ni ndoto ya pili, tuseme plan B.
Sawa sawa.
Ehe.
Baada ya kuona mambo ya ajira mkwaruzo, ukaamua kujiajiri na sio kuendelea kukaa nyumbani kusubiri ajira.
Yamekuwa tofauti. Kaamua kujiajiri. Kaamua kujiajiri na ndoto yangu nina urembo ndani yangu.
Sawa sawa.
Ehe, kwa urembo naupenda, kwa nikaangalia ni kitu gani ambacho naweza nikafanya ambacho kinaweza kikanisaidia kutokana na mimi mwenyewe ninavyojisikia.
Kufungua saluni na kuingia kwenye ndoa, kipi kilianza?
Nilianza kuingia kwenye ndoa.
Ilikuwaje kuwasilisha wazo la saluni kwa Mr.?
Mister aliniambia kwa sababu akaniambia unaweza ukafanya nini? Kitu gani ufanye? Mwana, mimi ni mwanamke siwezi kukaa tu nyumbani.
Yeah.
Kwa hiyo baba lazima adundulize na mimi nidundulize tuone tunafanya nini. Nilishakuwa na familia, nasema nimeanza hii biashara nikiwa na mtoto mmoja. Basi, nikafungua biashara kama hivi, nikaanza kupambana. Kwa hiyo baba mwenyewe alinikampani. Alikubaliana na hiki kitu. Kwa hiyo aliniambia wewe hamua ni nini unataka kufanya.
Sawa sawa.
Kwa nilivyomwambia nataka mambo ya saluni na akasema basi, hebu nenda kapambane nayo, ukiwa tayari utaniambia. Kwa hiyo nikaenda shule, nikapata hiyo idea, nikarudi, akanipa nguvu, nikafungua.
Sijui kama umemuelewa barabara hapo lakini mimi nimemuelewa kwamba kuna nguvu kubwa sana ambayo ilitokana na Mr. pale nyumbani, kwamba alimshirikisha, embu angalia unaweza kufanya nini, akamwamini na biashara kama unavyoona mambo yanazidi kuendelea. Kwa tujifunze, kuna kitu cha kujifunza hapa, kuaminiana. Safari ya saluni ikaanza.
Safari ya saluni ikaanza, nikaanza kupiga hatua na kweli sikumwangusha. Na yeye anaona matunda na ndio maana haniachi. Anaendelea kunipa nguvu, anaendelea kunishauri, anakubaliana na hali yangu, hata nikichelewa kuna muda ananivumilia. Maana kuna vitu ambavyo siwezi kufanya kila wakati kumtimizia yeye mwenyewe kama yeye.
Sawa sawa.
Kwa kuna vitu anavimisi, lakini ananivumilia kwa sababu ameamua kunisupport.
Sawa sawa. Twende kwenye biashara. Changamoto kubwa sana katika biashara hii, changamoto nyingi ni zipi?
Changamoto tuseme ni wakati mwingine wateja.
Wateja.
Wateja wanaweza wakaja, ukapambana, ukamhudumia mteja vizuri na asipende. Changamoto nyingine ni mteja akija asikukute wewe mwenyewe akamkuta mtu mwingine, Anakuwa hapendi.
Hataki huduma yake.
Hizo ndo changamoto tunazokutana nazo. Kwa hiyo wateja wetu wakishamzoea mtu fulani, ndo hicho wanataka mtu huyo huyo. Ehe, changamoto nyingine tuseme ni sijui niseme nini, sio upande wa nani umeme huko.
Sawa tu kama ni changamoto pia.
Maana umeme ni changamoto kiukweli.
Sawa sawa.
Maana kuna kipindi unakuta biashara imekaa vizuri, wateja wameshakaa hapo, umeme umekata, tunafanya nini? Ehe, kwa hiyo changamoto ni umeme, waangalie namna ya kutusaidia kama serikali, mama usitusahau, utukumbuke.
Sawa sawa.
Kwenye issue ya umeme ina maana kwa upande wa saluni tunategemea sana umeme kuliko kitu chochote.
Sawa sawa.
Si wote wataweza kuwa na generator. Watu umeme ndo tunaotegemea.
Yaani inatokea pale unakuta TANESCO wanatimiza majukumu yao ya kikazi katika marekebisho mbalimbali ya mitambo, na wewe huku ndio unakuwa huko kazini.
Kama unavyoona kwenye bucha.
Yeah.
Ehe, akifeli tu na umeme ina maana mambo yake yanaharibika sasa na sisi.
Kazi ya kwanza ulioifanya ikawa kubwa lakini ikakupa changamoto sana.
Kazi ya kwanza kabisa nilivyoanza ina maana kwenye upande wa makeup. Mwanzo ninaanza, nilitoka shule nimejifunza mambo yangu ya makeup, nimekuja, nikampamba bi harusi, nakumbuka bi harusi, nikampamba vizuri alivyoenda ukumbini, ina maana kule wanakuwa hawajui taratibu za makeup.
Sawa sawa.
Kwa hivyo wakawa wametumia nini zile za juu wana spray.
Sawa sawa.
Basi bwana yule bibi harusi wakawa wamemwagia kitu kama champagne. Basi aliniharibia sana jina. Watu wakasema Pendo umemharibu nini vitu kama hivyo. Lakini kwa sababu mimi nilishuhudia na niliona, nilijisikia vibaya. Ila ombi nikawa nawaambia kwani mlikuwa na namba yangu, mlikuwa na uwezo wa kunishtua nifanye hicho kitu.
Yeah.
Kiliniumiza sana. Niseme tu hakuna kitu kiliwahi kuniumiza kama kile.
Kwenye kazi yako.
Ehe, na ninakikumbuka hadi leo. Ni kitu ambacho nilikifanya kwa moyo, nikajituma, alafu kikaenda kuharibiwa.
Bila shaka kuna kazi ambayo uliwahi kuifanya ukakaa ukaiangalia ukasema yes, hapa ya.
Niseme upande wa upambaji.
Sawa sawa.
Najikubali sana upande wa upambaji, napamba na makeup vizuri kwa namna yoyote mtu anavyotaka.
Sawa sawa.
Ukiniambia da Upendo mimi nataka niwe hivi na kutengeneza kama unavyotaka. Ndio.
Yaani una uwezo wa kumbadilisha mtu kwa dakika chache.
Kumbadilisha mtu kwa dakika.
Sawa sawa.
Ndio.
Sawa, mtazamaji, haya ni mazungumzo yetu. Niko hapa na dada Upendo, tuko ofisini kwake kabisa, tunaendelea kuzungumza mambo tofauti tofauti kuhusiana na swala zima la ujasiriamali. Yeye ni anafanya biashara hii ya saluni, ni mjasiriamali mdogo mdogo kama ambavyo anakwambia, changamoto huwa zipo, lakini unapokutana na changamoto ndipo unapojifunza zaidi. Kama alivyoeleza, baada ya lile tatizo kutokea ukumbini pale, akapata nafasi kumbe ya kuongeza ushauri kwa wateja wake wengine wajao. Sasa dada Upendo,
Ndio.
katika saluni yako wewe ni mama, ni mwanamke na umejiwekeza hapa. Kuna vijana wengi sana wa kike na wa kiume ambao wako mitaani huko, sawa, na wanafanya shughuli zao ama la, lakini wana taaluma kama hii, na kwa hatua ambayo wewe tayari umeshafikia, hujafikiria labda sasa kuongeza vijana ili kuongeza labda hata ajira binafsi, uweke kijana hapa 200 300 ili akusaidie kazi?
Kwa maana ya ofisini hapa nina kijana mmoja tu. Mimi sipendi mkusanyiko wa watu wengi sana.
Upendi mkusanyiko.
Kwa sababu katika mkusanyiko kunakuwa kuna mambo mengi. Niliwahi kuwa nao wa namna hiyo, lakini wanalibuniana wao kwa wao. Kwa mwisho wa siku inakuja kuumiza we mwenyewe.
Sawa sawa.
Kwa ni vizuri tu kama kuna mtu ana idea ya kukusanya watu namna hiyo anaweza kuweka, lakini mimi sio hobi yangu. Napenda ofisi yangu iwe na watu wachache tufanye kazi.
Pendo Beauty Saluni inahusika na nini na nini na nini? Hebu tuelezee huduma zote zinazopatikana katika ofisi yako.
Hapa tunasuka mitindo yote, tuna makeup, ndo huduma zetu tunazozifanya zaidi na dressing kwa ujumla.
Nimeona umetungika shera hapo nje.
Nilikuwa nimesahau pia nakodisha na mashela. So kila kitu unaweza ukaongea, nakodisha mashela, vifaa vyote vya maharusi.
Yeah. Yeah.
Nina maua, nina anda za maharusi, nina vibanio vya kila aina, nina mashela ya kila aina.
Kwa hiyo anaweza akatoka nyumbani akamaliza hapa kila kitu.
Ni makubaliano yenu.
Mwingine anakodisha lakini hataki kupamba hapa, lakini mwingine anakodisha na kupamba hapa hapa.
Unapamba harusi pamoja na ukumbi au ni harusi peke yake?
Ni harusi peke yake.
Aha. Vipi kuhusu huduma ya keki labda?
Hapana, ndoto yangu ni kuja kupamba ukumbi baadaye.
Baadaye.
Baadaye, lakini idea ya keki bado.
Na hatua hizo umeshazianza tayari.
Taratibu. Tunajipa ndani ya miaka 3 ijayo. Ndio.
Sasa katika kipindi hiki ambacho tupo kwa sasa, serikali imekuwa ikijitahidi sana kupambana na kuhakikisha inaiweka jamii sawasawa ili tuweze kupata maendeleo yaliyo makubwa zaidi, lazima tuwe na familia bora, si ndivyo? Lazima tuwe na kizazi chenye afya kamili, chenye taaluma mbalimbali. Sasa kuna wimbi kubwa sana ambalo linaendelea kuzunguka saizi katika taifa na serikali inaendelea kupambana nalo, masuala ya ukatili, masuala ya ushoga. Wewe kama mama, kwa nafasi yako unapambana vipi katika haya matukio?
Niseme tu cha kwanza kabisa unabidi umshirikishe Mungu. Kwa sababu watoto wa kike wenyewe wamekuwa waaminiki. Hawa watoto wa kike unaweza ukawachia watoto wako lakini bado wakafanya njia nyingine. Kwa hivyo ni kumshirikisha Mungu juu ya watoto wetu. Ukisema unafanya vipi kwa maana ya kuwalinda ni ngumu. Ehe, zaidi ni Mungu tu peke yake. Ehe.
Mama yetu mbunge wa viti maalum Mwakagenda aliwahi kuandaa tamasha moja pale Dodoma ambapo aliwakusanya akina mama wajasiriamali wadogo wadogo, wamama wanao tembeza mboga mboga mitaani, wanaojituma niseme sawa, katika hali hizi za kawaida. Tukio kama hili kwako wewe mwanamke unalionaje na una nini cha kuweza kumshauri mbunge wetu?
Mheshimiwa SOPHIA MWAKAGENDA, mbunge wa viti maalum, ombi letu ni moja. Tunaomba ujitahidi ufike hata hapa Dumila, wilaya ya Kilosa, kuna changamoto za aina mbalimbali. Uje utusikilize wakina mama, watoto, uone ni changamoto gani watu wanapitia. Watoto wanapitia changamoto nyingi hasa kwenye hizi shule za nini, serikali nini?
Ndio.
Ehe. Kwa sababu kuna watoto wanatembea kwa umbali mrefu.
Ndio.
Kuna watoto hapati kama hivi usafiri, unakuta mtoto hana hata viatu, hana hata nini, wazazi wanawachia tu watoto. Kama hivyo wanawaruhusu, lakini hawana ile kwamba wazazi njooni mchukue watoto wenu kwa muda maalum. Hamna hiyo. Kwa unakuta watoto wanasambaratika, kila mtu anaenda anakuelekea. Na sio kila mtoto atafika kwa muda wake nyumbani. Kwa hivyo ziko changamoto nyingi, atupitie, atusikilize, tuone, ajaribu kutusaidia kwa njia hiyo.
Hayo sio maneno yangu. Ni ujumbe na ombi kwako Mama SOPHIA MWAKAGENDA, mbunge viti maalum kutoka hapo jijini Mbeya. Ujumbe huu umekufikia, tafadhali tunajua upendo wako kwa Watanzania wote kwa ujumla na si kwa wana Mbeya tu, basi unaweza ukalifanyia kazi na ukafika hapa ukawaona wana Dumila, wana Kilosa, wana Morogoro na kuweza kuwapatia hamasa kwa namna yoyote ile ambayo unafanya. Unadhani ni nini ambacho kinapelekea kuwa na wingi wa watoto wa mitaani kwa tafakari yako? Na unadhani nini kifanyike labda?
Changamoto ya kuwafanya watoto kuwa mitaani nafikiri ni swala la malezi. Ni malezi kwa sababu changamoto iliyokuwepo hapa Dumila, watoto wengi wanaokota machupa, tuseme makopo yani. Kwa unajiuliza kama mama unakuwa wapi muda kama huu? Wala si kwamba ni watoto yatima, sio kweli. Ni wazazi wenyewe wanawachia watoto wao, nenda ukanichukulie machupa kwa sababu ya hali zetu kuwa duni. Nadhani tunahitaji kujituma kama wakina mama, lakini tusiwatume watoto. Ina maana mama kama mama nikiamua, nikaamka, nikaenda kujituma, nikapata chochote, naweza nikakidhi kwa maana ya watoto wangu. Lakini tusiwatumie watoto kuokota machupa.
Sawa sawa.
Ina maana unajiuliza kama muda huu mtoto anaokota machupa ni saa 1, je, shule anaenda saa ngapi?
Ni sahihi.
Na mtoto ni mdogo. Ukimwangalia ni miaka 3, miaka 7, miaka 6.
Mtazamaji, huyu alikuwa ni dada yetu Upendo, na tumai utakuwa umejifunza vitu vingi sana kutoka kwake. Nilikuwa hapa katika ofisi yake ya Upendo Beauty Saloon ambayo inapatikana katika kata ya Dumila, wilaya ya Kilosa, mkoani Morogoro. Langu jina ni Steven Jesaru.
Nyuma ya kamera nilikuwa na Mr. Uncle C, wenyewe wanamuita Mr. Director. Mpaka wakati mwingine tena katika vipindi vijavyo, endelea kuungana nasi. Asante sana.